Anilinde, anisimamie yeye kwa kila kazi ninazozifanya humu.
Shika neno kamilifu. Napenda nimshukuru Mungu kwa jambo kubwa kabisa la leo. Kwa mara yangu ya kwanza na mimi niko mbele za Mungu. Nakabidhi maisha yangu mbele yake, familia yangu, mlima wa moto wangu, shamba langu alimiliki yeye. Hakuna mwingine wa kumiliki bali ni Mungu Baba mwenyewe. Kuanzia sasa, kwa ufahamu niliopata, nitakuwa na yeye, nitatembea na yeye, nitaishi na yeye katika maisha yangu yote.
Shika neno kwa lango la siku ya leo. Ninamshukuru Mungu Baba kwa kunipa kibali tena la ukuu wake. Leo hii najikabidhi mbele za Mungu kwa ufahamu wangu mwenyewe, wala sijashinikizwa na yoyote, ya kwamba kila kitu ambacho kinachoitwa kwa jina langu, agano, matunda, ndugu wa kuokolewa na aliyejifunua katika viungo, na mkabidhi Mungu Baba shamba pamoja na mifugo na kila kitu kinachoitwa kwa jina langu nakikabidhi kwa damu ya Mungu.
Shika neno, watakatifu wa Mungu. Mimi kwa jina naitwa Nuru Ebeneza Mchinji. Nashukuru kwa neema hii ya siku ya leo kusimama mbele za Mungu. Najikabidhi mimi mwenyewe maisha yangu, afya yangu, uzima wangu. Nakabidhi kila kitu kinachoitwa kwa jina langu, watoto wangu, wajukuu zangu na maagano yao, na ndugu wa kinabii wa kuokolewa, maisha yao, afya zao, uzima wao. Nakabidhi kila kitu, nakabidhi vyote ambavyo Mungu alinikusudia mimi kuwepo katika anga hili. Nakabidhi ibada zangu na Mungu, nakabidhi vyote. Mungu naomba anisaidie.
Shika neno kanisa. Shika neno kanisa. Nambariki Mungu kwa ajili ya lango la leo. Namshukuru Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi. Namshukuru kwa kuwa nimemkabidhi ile sadaka ya kukabidhiwa na yeye, kunimiliki familia yangu, kumiliki agano langu la kichwa na kanisa, kumiliki wajibu wangu wa moto, kumiliki mlima wangu wa moto, kumiliki mifugo yangu, kumiliki watoto wangu, udhihirisho glory, kumiliki uhitaji wao. Mungu Baba, nakuachia kila kitu, kumiliki wewe kitu chochote kinachoitwa kwa jina langu namwachia Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi. Imekuwa.
Shika neno. Naitwa Mashangilio Halisi, najikabidhi mbele za Mungu animiliki yeye, na ukabidhi familia na kila kitu nilichonacho, namkabidhi Mungu Baba amiliki yeye.
Shika neno watakatifu. Kwa jina naitwa Fahari ya Bwana mmoja halisi. Napenda kumshukuru Mungu kwa lango la leo kupata nafasi ya kusimama mahali hapa katika mlima Ono, kukabidhi na kujimilikisha kabisa maisha yangu yote, uzao wangu wote, kanisa wangu, kituo ninachokiongoza na wakamilifu wote, na njia inayoongoza mataifa na mabara yote. Mungu aweze kumiliki yale ninayowaza kunena na kutenda. Nisinene mimi, anene wewe, yeye mahali popote nitakapokuwa nakwenda aende yeye. Chochote nitakachokuwa nafanya kiwe ni kwa kusudi lake mwenyewe. Neema ya Mungu kwa damu ya msamaha, na hapa kwa kiapo cha sadaka hii, Mungu atende yeye mwenyewe kwa ajili ya kusudi lake. Imekuwa.
Shika neno ya neema kubwa ya kutisha. Namshukuru Mungu kwa neema kubwa na kibali ambacho kijana niko ndani na uumbaji wote. Leo lango la leo niko mbele zake nikikabidhi kila kitu ambacho yeye Mungu alikusudia ndani yangu. Nakabidhi maisha yangu, nakabidhi familia yangu, nakabidhi ramani yangu, nakabidhi mlima wa moto, nakabidhi wajibu, nakabidhi mipango yote na maisha yote. Sharti amiliki yeye Baba aliyekuja juu ya nchi. Imekwisha kuwa.
Kwa jina naitwa Debora Elia, najikabidhi mikononi mwa Mungu Baba siku ya leo. Naikabidhi familia yangu mbele za Mungu Baba. Nakabidhi wajibu wangu wa moto mbele za Mungu Baba. Nakabidhi familia yangu mbele ya Mungu Baba pamoja na wapendwa wangu wote. Nakabidhi mikononi mwa Mungu Baba pamoja na maagano yao wote. Nakabidhi mbele za Mungu Baba pamoja na kesho wangu namkabidhi mbele za Mungu Baba. Na chochote kinachoitwa kwa jina langu naikabidhi mbele za Mungu Baba. Imekuwa.
Naitwa Success Mwanzo Maridadi. Najikabidhi mikononi mwa Mungu Mwenyewe nakabidhi familia yangu Esther pamoja na kichwa wake, Neema kubwa, Neema pamoja na Thamani, na wakabidhi mikononi mwako Mungu. Nakabidhi mashamba yangu pamoja na milima ya moto, pamoja na mashamba yao milima ya moto. Nakabidhi wafunuliwa wao, nakabidhi afya zetu wote, na nakabidhi kila kimoja ambacho kinachoitwa kwa jina langu au kinachoitwa kwa jina lao, naikabidhi mikononi mwako. Nakabidhi wale ambao ni majirani zangu, na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Nakabidhi wa unabii wa kuokolewa. Mungu wewe mwenyewe ukasimamie kila eneo. Imekuwa.
Shika neno uliyopewa neema kubwa. Naitwa Neema Uweza. Najikabidhi kwa Mungu Baba, nakabidhi kichwa kwa Mungu Baba, nakabidhi watoto kwa Mungu Baba, nakabidhi biashara kwa Mungu Baba, nakabidhi ndugu wa unabii wa kuokolewa kwa Mungu Baba.
Najikabidhi kwa Mungu Baba, mimi fadhili za Mungu ninajikabidhi mbele za Mungu Baba kwamba mali zangu zote na kila kitu kiitwacho kwa jina langu mimi ninakikabidhi mbele ya Mungu Baba.
Naitwa Faida ya Neno Halisi. Namkabidhi Mungu maisha yangu yote, nakabidhi Mungu wafunuliwa wangu wote, nakabidhi Mungu kanisa wako na kila kinachoitwa kwa jina lako, akimiliki yeye Mungu aliyekuja juu ya nchi kwa damu na samani.
Shika neno. Kwa jina naitwa A Plus. Nashukuru kwa mitihani yangu na wazazi wangu. Nimekuwa. Najikabidhi kwa Mungu Baba.
Shika neno uliyopewa neema kubwa. Mimi naitwa Doli Dhahabu Safi. Najikabidhi kwa Mungu Baba, familia yangu, kichwa wangu, hata wafunuliwa na wazazi walionifunua zamani, wote nawakabidhi kwa Mungu Baba. Kila kitu kinachoitwa kwa jina langu nakikabidhi kwa Mungu Baba, akimiliki yeye. Imekuwa.
Kwa jina naitwa Nafsi Mwambuye Mungu. Najikabidhi mimi mwenyewe na familia yangu na mali zangu zote. Naomba nimilikiwe na wewe. Nakushukuru Mungu Baba kwa kunusuru binti yangu juzi kwa kifo na kumlinda. Kwa sadaka hii najikabidhi.
Naitwa Abigaili Daudi Elia, najikabidhi mbele za Mungu siku ya leo. Nakabidhi uzao wangu, kichwa wangu, wajibu wa moto, majumba nakabidhi kwa Mungu, mashamba na mifugo nakabidhi kwa Mungu aliyekuja juu ya nchi, animiliki yeye.
Naitwa Makubwa. Shika neno. Mimi kwa jina naitwa Kikane, najikabidhi kwa Mungu Baba. Mimi kwa Yeshua na mama kuhani na wafunuliwa wangu wote. Shika neno. Najikabidhi kwa Mungu Baba, kwa Yeshua na mama kuhani na kidada zangu wote, najikabidhi kwa Mungu Baba. Shika neno. Najikabidhi kwa Mungu Baba na maisha yangu yote kwa Mungu Baba.
Shika neno. Naitwa Mamlaka, najikabidhi kwa Mungu Baba, nakabidhi maisha yangu yote, nakabidhi wajibu wangu wa moto, nakabidhi wazazi ambao wamenifunua, namkabidhi mdogo wangu Diana, nakabidhi kila kitu ambacho kinaitwa kwa jina langu, namruhusu Mungu mwenyewe animiliki. Imekuwa.
Shika neno. Jina langu naitwa Habibu. Najikabidhi kwa Mungu Baba na familia yangu yote na kwa sadaka hii imekuwa.
Shika neno. Kwa jina naitwa Lulu Shambangilo, najikabidhi kwa Mungu Baba na familia yangu yote.
Shika neno.
Daudi, najikabidhi mbele zako Mungu Baba, nakabidhi maisha yangu, nakabidhi familia yangu, kichwa wangu, wafunuliwa wangu, nakabidhi kila kitu ambacho Mungu Baba ulinipa, chochote kiitwacho kwa jina langu, ninakukabidhi mbele yako. Imekuwa.
Sasa kabla hatujamkabidhi Mungu Baba lango la leo na wote ambao wamejikabidhi, ni kwamba zipo silaha ambazo zilitengenezwa na hao Mungu kwa sababu walikuwa ni Mungu wa kweli, sawa. Ila imefika mahali ambapo Mungu Baba anaanua vyote, abaki yeye, sawa, kwa sababu unabaki uhai wa ibada ya kwake peke yake. Kwa hiyo basi, kabla ya hapo, endelee, nataka tukusanye silaha zote hizo tumpelekee yeye, sawa? Maana leo ni lango la kufunuliwa kwa uhai wa kilele kimoja cha ibada, sawa? Kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Yaani maana yake ni kwamba ukisha jenga madhabahu ya biashara yako kwa Mungu kwa kilele kimoja cha ibada, sawa? Hakuna tena mchawi kufanya ibada akaloga biashara yako, maana uhai huo haupo. Sijui umenielewa? Umefunguka. Ukishajenga madhabahu ya nyumba yako ukahamia, hakuna ibada nyingine tofauti na Mungu wa kweli inayoweza kufanyika ya kuloga nyumba yako. Sijui umeelewa? Ukishajenga madhabahu ya safari kwenda salama na kurudi salama, hakuna ibada nyingine njiani itakayofanywa na mwovu ya inayosababisha nini? Ajali. Umeelewa jamani? Umeelewa? Ukishafanya ibada ya agano la kichwa na kanisa kwamba umeolewa au umeoa, haipo ibada nyingine kinyume na hiyo ibada ya Mungu Baba. Umeelewa jamani, eh? Lakini huko nyuma zilikuwepo, tuliona kabisa wanaoana hapa, baada ya wiki mbili inakuwaje? Wanaachana. Ni kwa sababu kuna ibada ilikuwa imefanyika sehemu nyingine tofauti na Mungu huyu. Huo uhai ulikuwa bado upo. Sasa Mungu anasema huo uhai haupo, umebakia uhai wa kilele kimoja cha ibada. Umeelewa? Haya, Mungu awabariki. Asante kwa ajili ya wote, mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote, kata zote, tunalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa ajili ya wilaya zote, tarafa zote, kata zote, vijiji vyote. Asante kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye umemwinua, umempa amani, umempa nguvu, umempa pendeleo. Wewe unaishi ndani yake, unasema ndani yake, unaongoza ndani yake, unatawala ndani yake, unamiliki ndani yake, yeye na kanisa wake na watoto wake. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya makamu wa rais. Asante kwa ajili ya waziri mkuu. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya nguvu na hekima na maarifa ambayo umeweka ndani yao kwa ajili ya kusaidiana na Mheshimiwa Rais. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya waziri wa mambo ya ndani ambaye umempa dhamana ya ajabu kuhakikisha ya kwamba kila mmoja anaye amani na vitu vyake viko salama. Tunajua kabisa ni wewe unayatenda haya ndani yako. Asante kwa ajili ya baraza lote la mawaziri, tunalibariki jina lako kwa kuwa ni wewe unayewapa hekima na maarifa kuyatenda hayo yote ambayo wanatenda. Asante kwa ajili ya sera na sheria zinazotoka kwako kupitia Mheshimiwa Rais ambazo umewapa kusimamia. Tunakushukuru